Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV? Leo katika maswali tuliokuwa nayo, je, HIV ni ugonjwa wa akili unaosababishwa na matumizi makubwa ya bangi? Tunafahamu kabisa wazi kwamba HIV ni upungufu wa kinga mwilini ambao unasababishwa na ngono zembe, lakini pia kushare vitu vya ncha kali na vingine vingi ambavyo tunavifahamu. Kwa hiyo HIV si ugonjwa wa akili. Lakini je, watu wanafahamu nini mtaani? Ungana na mimi kutoka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nyuma ya kamera kasimama mzee mzima Peters 255. Hii ni Thinkers TV na mimi ni Maestro. Mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel bwana, wewe unajishughulisha na nini hasa hapa?
Mimi hapa kujishughulisha kwa mambo ya magari.
Mambo ya usafiri na nini? Sawa sawa. Kuna vitu ambavyo pengine mwaka uliopita hukuweza kuvifanya kutokana na muda au na vitu vingine, maradhi na vitu. Sasa umejiandaje kuhakikisha mwaka huu ambao tumeuanza unaweza ukavikamilisha?
Yaani najiandaa kwa sababu nyumba nishajenga ila bado kuingiza umeme.
Safi.
Na kwamba najiandaa sasa hivi bado kidogo tu, process imebaki kidogo tu, namshukuru Mwenyezi Mungu niko mzima.
Hapo hapo unawashauri, HIV ni ugonjwa wa akili ambao unasababishwa na matumizi makubwa ya bangi, ambao bangi inawasababisha washindwe kufanya maendeleo vijana wa sasa hivi. Unawashauri nini wanaotumia?
Sasa mimi nakwambia hivi, na washauri kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuwa naanza udereva mpaka sasa hivi nina watoto 12.
Sawa.
Au si ndivyo? Lakini mpaka sasa hivi kwamba mimi nimestop na mambo hayo. Sijielewi na mambo yangu kichwani nauma, napiga vitu vyangu naingia zangu nyumbani. Na kile vyangu ni pombe. Nikishakunywa mimi naenda nyumbani nalala na mke wangu yupo nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi ninadili na mke wangu, sidili na mtu wa na majukumu niliyoacha nyumbani siwezi kupata hivyo vitu.
Jamaa kamaliza hivyo anakuambia muache kwa sababu tayari ameshafanya maendeleo. Kwa hiyo mkitumia maana yake maendeleo hamtafanya.
Ngoma ukishaanza kutumia, ukiendelea kutumia sasa hivi, kwa sababu mwanamke unayemfuata sasa hivi huwezi kujua na watu wangapi. Au waliokutana naye jana hujua kama yukoje. Au sio bwana? Na mimi hapa hata mwanani kutana na mimi hajui jana mimi kutana na nani. Au si ndivyo? Kwa hiyo hiyo ndio maelezo ambayo nakueleza mimi hapa.
Bana, hii ni Thinkers TV. HIV ni ugonjwa ambao unasababishwa na matumizi makubwa sana ya bangi. Ni ugonjwa wa akili. Wewe unawashauri nini wanaotumia bangi?
Mimi nawashauri waache, wasitumie.
Wasitumie kwa sababu watapata HIV.
Mimi nawashauri waache.
Kuna vitu vingine vya kutumia sio HIV.
Sio hiyo, wasitumie.
Kusema kweli kwa swala hilo, mimi nawashauri tuwaache. Mambo hayo yamepitwa na wakati, sasa hivi ni kuangalia maisha, sio mambo hayo tena.
Kwa sababu akiwasaidii.
Hakuna kitu chochote ambacho kinasaidia nafikiri.
Wanapata stimu tu afu wanafanya vitu vya ajabu.
Lakini ndio hivyo, si unajua. Japo wanaita wenyewe wanasema ni starehe yao, unajua kila mtu ana starehe yake. Lakini sasa ndo kama hivyo.
Nafikiri mmemsikia bwana brother. Mimi sitii neno tena. Tumeuanza mwaka vizuri. Sasa nataka nijue umejiandaaje kujipanga kuhakikisha vile vitu ambavyo hujavifanya mwaka uliopita mwaka huu vinaweza vikatimia hata kwa asilimia ndogo.
Sifa ya kwanza tuseme kikubwa pumzi. Nimejiandaa vizuri na nitapambana. Sifa ya kwanza ni upambanaji. Alafu pia vile vile kwenye hali kama hizi za utafutaji, mwaka kama huu tumeuanza na rais wetu, nashukuru Mungu anatuthamini vijana, kuna vikundi vinaandaliwa, mnapewa mikopo, mnafanya kazi.
Sawa, HIV ni ugonjwa ambao unasababishwa, ni ugonjwa wa akili ambao unasababishwa na matumizi makubwa sana ya bangi. Wewe unawashauri nini ambao wanatumia bangi?
Sio bangi tu, hata mirungi, unga, dawa, vitu hivyo ni vibaya sana, havitakiwi. Vinaathiri kisaikolojia. Kwanza kijana unakuwa mdogo, unazeeka kabla ya umri, afu unakuwa huna maendeleo yote.
Kwa hiyo waachana na vitu ambavyo haviwasaidii.
Waachane navyo kabisa.
Kuna vitu vingi vya kufanya vya kimaendeleo ambavyo vinaweza vikawasaidia.
Vipo, hata ukilima mchicha unafanikiwa tu.
Bana,
Sifa ni upambanaji.
Bana, msitumie bana vitu kama hivyo sababu mtapata ugonjwa wa akili wa HIV. Naitwa Maestro, bado napiga story. Tuko mtaani hapa tunaweza kupata maneno mawili matatu kutoka kwa wadau. HIV ni ugonjwa wa akili ambao unasababishwa na matumizi makubwa ya bangi. Unawashauri nini watu ambao wanatumia bangi?
Bangi. Nawashauri waache kwa sababu wanapoteza hata na malengo yao pia.
Vijana wenzio wapo tu mtaani, wengine hawataki kujishughulisha. Unawashauri nini?
Nawashauri wajitokeze na wajishughulishe na wasifikirie tu kukaa nyumbani, watapata vishawishi vya ajabu. Watoke nje, watembee, waangalie hata biashara gani za kabuni wakafanya biashara, hata kama mtaji wa shilingi 20,000 unaanza, unapiga kazi hivyo hivyo, sio kukaa nyumbani, makosa.
Sawa. HIV ni ugonjwa wa akili unaosababishwa na matumizi makubwa sana ya bangi. Wewe unawashauri nini wanaotumia bangi?
Na washauri wasishubutu kutumia kilevi kile, ni hatari. Kwanza ni hatari kwa afya yao, pia inaharibu akili. Na pia kwa upande mwingine pia inasababishia yani wanakuwa wapo nyumbani tu kwa maskani hivi kufikiria vitu vya ajabu.
Akili zao zinakuwa zinaingia na kutoka hivi wanaotumia vitu kama hivi.
Hiyo ni kweli kabisa, maana tunawaona Unakuta watu wamekaa maskani wanafikiria labda bwana unamuona, yani wanafikiria vitu vya ambavyo sio vya kweli, yani makosa yani kwa upande mwingine.
Kwa hiyo ambie bwana wasitumie bangi sababu watapata ugonjwa wa HIV.
Ni kweli kabisa. Mimi nawashauri wasitumie, waachane na hizo habari kabisa. Wajibadilishe kiakili pia. Wajibadilishe kiakili.
Hivyo yani jamaa mmalize hivyo kusema kwamba wasitumie, akili zenu kidogo zitabadilika, au wasitumie huenda akili zao zikawa za kitofauti. Na hayo ndio yalikuwa majibu ya swali letu la leo ambalo tulikuandalia, lililokuwa linasema kwamba HIV ni ugonjwa wa akili ambao unasababishwa na matumizi makubwa ya bangi. Cha ajabu ni kwamba hakuna aliyeweza kupatia swali hilo. Jibu lake ambalo kwamba HIV si ugonjwa wa akili, HIV ni upungufu wa kinga mwilini ambao unasababishwa na ngono zembe, kushare vifaa vyenye ncha kali na vingine vingi ambavyo unaweza ukavijua. Tukutana na mimi katika kipindi kijacho. Hii ni Thinkers TV. Nyuma ya kamera alisimama mzee mzima Peters 255, naitwa Maestro.